Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin was-salatu was-salamu ala man arsalahu Allah rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, hasunat jami'u khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Alhamdulillah, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, kwa kweli tumebahatika vikao kama hizi, kuna mambo naweza kuhesabu takriban 10 yanayopendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusibabaishe akili. Kule kukaa msikitini itikafu kwapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kule umeingia kusoma Qur'ani, faqra'u ma tayassara min al-Qur'an, ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yapatikana kwenye kikao kama hichi. Kule kutekeleza amri ya Mwenyezi Mungu aliyosema, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, ni amri nyingine ulioifuata ya Mtume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya Rabbi salli ala Muhammad, ya Rabbi sallim alayhi wasallam. Tayari umemsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kule kukusanya vijana na watu wazima, tuko hapa kumtukuza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umwone kijana mdogo awe na sauti na shauki, ya habibi ya Muhammad, ya arusa alkhafiqaini, ya muayyad ya mumajjad, zote awe yuko na mapenzi kuonyesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa yeye ni kipenzi chake, alimsifu yeye, wewe hata ukamsifu mara 100 hatuwezi kufika sifa kidogo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoipata kusifiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baraka nyingine ama kheri nyingine zinazopatikana mahali kama hapa ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuamrishana mema. Tulikuwa umma tukufu, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu baada ya kutumiliza mitume hao wote akamchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa bora ya umma, bora ya mtume. Umma zote zikatumilizwa, mtume umma yake ikawa ni umma bora. Vitabu zote zilipotumilizwa, kitabu cha Mtume sallallahu alaihi wasallam Qur'ani ikawa ni bora, na wewe ukawa ni mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si kama wengine wa umma nyingine. Siku ya Kiyama Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kule kuingia peponi kuna safu 120 takriban, kwenye riwaya nyingine 100, anasema 80 tayari amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam na umati wake. Na sisi ni wa mwisho kabisa kuletwa hapa duniani, ni wa kwanza kabisa kwenda peponi. Ni rahma za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Nani atakayekuwa maneno yake ni mazuri zaidi kama yule anaolingania watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yanapatikana mahali kama hapa. Kuna nyingine inapatikana hapa ni dua, ni amri ya Mwenyezi Mungu, ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu. Kuna lingine linalopatikana ni kwamba watu wanapata tabarruk, alhamdulillah, wanapata wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah. Mapenzi, kila kitu kina mahali pake. Ukitaka kujifundisha mpira ukaja msikitini, wewe ni mwandazimu. Ukiwa ni mgonjwa wa moyo wewe wataka kuja kufanywa hapa operation, wewe ni mwandazimu, nenda hospitali. Kama ataka mpira, nenda kwenye ground. Kama ataka kujifundisha kuvua samaki, usije hapa, nenda baharini. Lakini ukitaka kujifundisha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, uende baharini ama uende hospitali ama uende kwenye ground, njoo hapa. Watu wanapokutana wote, hakuna kitu kilotukusanyisha mahali kama hapa.
Ni mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufaulu kwetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Suratul A'raf aya 157 akatupa mambo manne kufaulu hapa duniani na akhera. Akasema falladhina amanu bihi, wale waliomwamini. Yatakana umwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imani haipatikani, haikamiliki ni mpaka umpende. Falladhina amanu bihi, na Mtume mwenyewe akwambia la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka awe anipenda mimi zaidi kuliko kila kitu, mpaka nafsi yako. Sayyidina Umar akamwambia Rasulullah, nakupenda kuliko kila mtu, kila kitu, lakini sitaki kuambia urongo, nafsi yangu naipenda zaidi. Akaambia bado basi hiyo imani haijakamilika. Alipoona kwamba imani haikamiliki mpaka umpende Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa akasema ya Rasulullah, sasa nakupenda zaidi. Akaambia alana ya Umar, imani yako imekamilika sasa, lakini huwezi pia kumpenda Mtume mpaka umjue na umsome. Ndio moja president alikwenda area mahali hajulikani kabisa, kuna watu pale, akaenda akavaa nguo za kienyeji, akapita pale tu polepole, akamsalimia huyu na huyu na yule, akaenda mpaka yule wa mwisho. Alipopita yule wa mwisho akamwambia, mnamjua huyu? Akamwambia hatumjui, huyu ndiye president huyu. Basi tumwambie tusaidie, yuko wapi? Hebu tumwahi na nini. Walipomwelewa kwamba huyo ni mtu mwenye cheo, walitaka kukimbia haraka. Na sisi kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka tumsome. Huwezi ukampenda, unaambia umpende kuliko watoto wako, mali yako, mke wako, babako, mamako, kila kitu umpende yeye. Ikiwa wewe humjui, utampenda vipi? Lazima tumsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moja kwenye haki yake ni wewe kumsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam, umwelewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nimpende Mtume sallallahu alaihi wasallam? Moja kwenye sababu, watu wakiabudu masanamu, watu walikuwa wakizika watoto wa kike hai, watu wakidhulumiana, watu dhulma, zinaa zimeenea juu ya Al-Kaaba, miungu karibu 360. Leo alipotumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yangu mimi na wewe, akapigwa mapanga kwenye vita vya Uhud, alipigwa mapanga mpaka machuma mingi ndani, alivunjwa meno. Mtume sallallahu alaihi wasallam meno yake yalivunjika, alitandikwa mawe kama mwizi anavyopigwa sallallahu alaihi wasallam. Angalia masahaba, si kwamba unadai kwamba unampenda, ni vitendo ndugu yangu, kuonyesha kwamba unampenda ni vitendo. Sasa angalia Saidina Zaid ibn Haritha, siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopata matatizo sana Maka, akaondoka kwenda Taif, akatandikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ajili yangu mimi na wewe ndugu yangu. Akawa Saidina Zaid ibn Haritha anajiweka hivi kumfinika, kumhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, mawe apige yeye mpaka kichwa kipasuliwe na damu zimtiririke Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka miguu yake. Mbona hakuwaapiza? Rahma zake zilipokuwa nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam, malaika wa majabali waletwe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari alikuwa yuko tayari kumaliza, akatumiliza malaika majabali tuwasage sasa hivi. Lakini angalia rahma za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akasema kwamba mimi natarajia kwa migongoni kwao hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatoa watu ambao watasema la ilaha illa Allah. Anafikiria hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ingekuwa kama Nabiyullah Nuh aliwaapiza akamaliza hapo, Rabbi la tada ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Alikuwa hana tena hata hope nao kwamba watakuja vijana wa Mtume atakuja wengine watakao kusema la ilaha illa Allah. Huyo akasema la tad'a ala al-ardi hawa min al-kafirin dayyara, usibakishe hata nyumba moja ya Allah, wasage wamalize.
Rahma za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo zimeenea, alhamdulillah. Ndio Mwenyezi Mungu anasema falladhina amanu bihi wa'azzaruhu, wakamtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo watu wakitaka kutangaza election ama kuna tangazo, wanachukua hizi maiki, wanatembea na magari, tangazo, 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 kuna kitu fulani. Na sisi tumtangaze wapi Mtume sallallahu alaihi wasallam kama si kama Zefe na hapa msikitini na wengine wajue na kila kitu, watu wamekusanyika, tuwape tuwaeleze zile rahma za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mwenye kuabudu ng'ombe, mwenye kuabudu sanamu, yuamtangaza Mola wake na yuatumia pesa zake, yuaenda mbio atoke safari Europe aje hapa, ataka kumconvince mwanadamu amwabudu mwanadamu mwenzake, ajenge kanisa, atowe, afanye, alishe, afanye. Na wewe unaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tabia zake mzuri, mazuri, rahma. Tukimweleza dini ya Kiislamu ni dini ya rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema arrahimuna yarhamuhumur rahman irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Murehemeane, inaeleza kwamba turehemeane. Dini ya Kiislamu ni kupendana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabbu, na hamtoamini mpaka mupendane. Yatufundisha mapenzi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii ndio dini yetu, kupendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ni tajiri, wewe ni maskini, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina almutahabbina bijalali, wako wapi siku ya kiyama tanadiwa, waingie chini ya arshi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo dini ya Kiislamu. Awala adullukum bi shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, nisiwafundisheni jambo mukifanya mtapendana. Afshu salama bainakum. Mtume sallallahu alaihi wasallam, lingine uadilifu, lingine kurehemeana, birrul walidaini, na mengine na mengine yote aliyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lazima ndugu zangu tushikane, alivyotueleza ndugu yetu, tushikane, tupendane na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wetu tuliambiwa wafundisheni mambo matatu mkitaka wafaulu: kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwapenda ahlu baiti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kushikana na kufungamana na Qur'ani. Ndio Mwenyezi Mungu anasema la kwanza, falladhina amanu bihi wa'azzaruhu. Lingine ni kumtangaza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumtangaze, twende, tuna product mzuri. Kuna watu product ya kuabudu jua anakwenda anatangaza, product ya kumwabudu mwanadamu, product ya kuabudu sanamu. Wewe waenda product ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, kueneza zile rahma za Mwenyezi Mungu. Dini yetu kutoka mwanzo mpaka mwisho ni rahma. Ukiingia assalamu alaikum wa rahmatullah, bismillahir rahmanir rahim. Ukaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Tueneze hizi rahma, tueneze ndugu zangu. Kuna wangapi leo wanatamani? Moja alikwenda akawa ni mtu mzima, alifanyiwa dawa kidogo tu akaamini pale pale, akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Akaanza kulia, akamwambia ndugu zangu, mulikuwa wapi? Mbona tulikuwa tunatatizika, shida, matatizo yote yanatupata, kumbe haya tu ndio tunataka na rahma mmezipata, mbona mmezikalia? Kuna wangapi leo wanakufa ni makafiri? Mtume sallallahu alaihi wasallam kaenda mbio, masahaba wakienda kufikisha. Alhamdulillah, ndugu yangu ameziwacha dakika 5, nitakwenda nazo mimi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda mbio, ndugu zangu, ndio moja akajitolea. Ana ilmu sana, na si lazima uwe na ilmu sana kufanya da'wa. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda, ukiangalia wale min al-ashra al-mubashirin bil janna takriban watano na zaidi aliwasilimisha yeye. Ilikuwa hakuna Sahihu al-Bukhari, ilikuwa hakuna Qur'ani kamili, ilikuwa hakuna vitabu vya fiqhi, kabisa dini yaanza, akawalingania. Ndio moja alikwenda Mtume sallallahu alaihi wasallam akatupa hadithi moja.
Iliyotuamrisha akasema, balighu anni walau aya, hata kama ni aya moja wanaijua vizuri, umejifundisha jambo nzuri, balighu anni, nenda kafikishe. Sasa huyu jamaa akawa ankwenda kwa shekhe akamwambia, nipe aya mzuri za kuvutia watu kwenye dini, nipe hadithi mzuri niandikie. Akaenda akaelezwa kidogo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alokuumba anakupa yote, kila kitu, ni rahimu na nini. Akaelezwa rahma za Mtume sallallahu alaihi wasallam na nini, na ukitaka kusilimu unapiga namba kama hivi. Akaenda akaichapisha kwa lugha nne: Kizungu, Kijerumani, Kitaliani na lugha nyingine. Akazibeba akawa anagawanya, yafanya dawa, anakwenda tu anamwona mtu anampatia Kijerumani lugha yake, akawa yasoma, na mwingine akaenda Italy hivyo hivyo, anagawanya leaflet tu hivi, akaenda kwingine anagawanya. Sasa akigawanya, alikuwa na jambo moja alikuwa akifanya, akikupa hivi anasema Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali. Akikupa tu hivi anakupa Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, bismillah, basi anakupa, anakwenda zake. Baada kwenda Ujerumani miaka 20 alikwenda kufanya kuhiji, alikwenda haji. Mara akamwona mzungu aliyovaa nguo zake za ihramu, akaja kumkumbatia na akalia. E, nani wewe? Mbona sikujui na umenishika hivi na walia? Akamwambia Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, mimi ni Abu Bakr. Wakumbuka kabla ya miaka 20 ulikuja kwako, ilikuwa ni mchezo, ni kikaratasi tu kimekuwa sababu ya kuongoka kwangu na mke wangu na watoto wangu, na nikawa ni dai mimi kueneza dini ya Kiislamu. Leo uliposema Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali na ukanipa maneno matamu kwa lugha yangu, nikaenda nikafanya research, nikaangalia, ikawa ni dini ya Kiislamu, nikaingilia ndani, nikaenda nikasilimu. Alhamdulillah, ulisema Abu Bakr, Umar, Uthman, Ali, nikawa wewe umenipoint kidole kusema Abu Bakr. Kasema nani huyu Abu Bakr? Nikisoma zile sifa za Abu Bakr nikasema nilisilimu. Nilipoulizwa tukupe jina gani, nipe na mimi jina la Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wardah. Leo amesilimu kwa ajili jambo kidogo. Leo kuna ndugu zetu wangapi hapa mashambani na wapi, watu wanataka zile rahma za Mtume sallallahu alaihi wasallam zienezwe, zifike kila mahali. Lakini shida ikiwa daktari ni mgonjwa, atatibu vipi watu? Ikiwa sisi Waislamu wenyewe ndiyo sisi hatuswali, ndiyo sisi tunazungumza urongo, ndiyo sisi tunadhulumiana, ndiyo sisi mara nyingine msikiti alfajiri unapata imamu na watu wawili watatu. Lazima mwanzo turegee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tujaze mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye nyoyo zetu, tutafaulu hapa duniani na akhera. Ndio aya tumalizie, walladhina amanu bihi wa'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila bihi, kufuata Qur'ani. Tukiwa tuwataka kuonyesha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumsoma tutampenda, baada ya kumpenda tutamfuata. Inshallah tuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.